Fanya kwetu ili taifa lianze kurudi kwenye laini yake. Bwana asifiwe sana. Matatizo hayakuwagi sana ya wanasiasa unaowaona hivi. Tatizo inakuanga rohoni. Kuna kitu kinakaliaga taifa. In every nation kuna rais wa kuongoza nchi na kuna prince kwenye ulimwengu wa rohoni ambaye huwa amewekwa na shetani, isipokuwa kwenye nchi ya Israeli peke yake. Ha? So nchi zote duniani zote ziko na prince wa kipepo ambaye anatawala kwenye ulimwengu wa rohoni. Kanisa ikiomba yule prince anapigwa. Sasa anafuta macho hivi, mamoshi yamempiga. Sasa anafuta macho hivi, barabara zinajengwa. Akipigwa vizuri, uchumi una change. Akipigwa, mambo yanaanza kubadilika, mawazo yanaanza kuingia viongozi. Unaona? Asipopigwa vizuri anatawala kweli kweli. Yaani anasukumana na watu mpaka ana lazima, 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 anasukuma mambo kwa lazima. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu kuwa chini ya mtawala wa kuzimu aliye kwenye anga ya Kenya. Sema kwa jina la Yesu, I refuse to be under the oppression ya the prince of the air anayetawala juu ya taifa la Kenya. Nachukua mamlaka, sema nachukua mamlaka kwa jina la Yesu. Ninakabiliana na wewe mkuu wa anga ya Kenya, mkuu wa anga ya Nairobi, ninakuinukia leo kwa jina la Yesu Kristo, ninakufyatua. Ondoka kwenye anga yangu, ondoka kwenye anga ya Nairobi, ondoka kwenye anga ya Kenya kwa jina la Yesu. Na ninapokea neema ifanye kazi kwangu kwa jina la Yesu. Ukizoea kumtandika tandika yule mkuu wa anga.